Pale kazini tukamwambia kuna tukio limetokea kule maeneo ya Kabangaja kule.
Mm.
Kuna mwananchi mchunga ng'ombe ambaye amevamiwa na chui, anachunga ng'ombe zake.
Mm. Mm.
Ya sasa kaenda kituoni pale, basi ikabidi tuungane na wale watu wa maliasili kwenda kwa ajili ya hilo tukio.
Ndio.
Ya kwa hiyo tukafika pale, tukakuta kweli wananchi wamezingira eneo lile ambalo alikuwepo yule chui.
Alipokuwa chui. Mm.
Ya lakini alikuwa haonekani yuko wapi. Basi tukafika pale kwa ajili ya jitihada za kuongeza nguvu pale, lakini jitihada hazikuweza kuleta mafanikio. Yule chui alitoka sehemu ile ya maficho kapanda mlimani. Sasa yule mmoja, afisa mmoja wa maliasili akaenda kule mlimani. Sasa kumbe yeye yule chui yeye alimuona, lakini yule afisa yeye hakumuona yule chui, akajua kwamba labda pengine amepanda ule mlima, labda ameenda bondeni.
Mm. Ndio.
Ghafla tu pale akakuta yule chui anakuja. Akajaribu kupiga marisasi lakini haikufanikiwa, akamrukia, akaruarua sehemu za kichwa yule afisa, akamchana kichwani. Basi ikabidi pale wananchi wasogeze sehemu za nani za usafiri, wakaenda. Sasa akatoka eneo lile tena akarudi pale sehemu ya awali pale. Basi na sisi tukaona kwamba sasa ngoja tuzingire kwa kuwa anaonekana kichaka kale anaonekana. Basi tukasogea pale, lakini kumbe yeye alikuwa ametuona sisi. Ya tulikuwa tumejipanga askari kama sita na bunduki zetu.
Okay.
Tumeanzia hapa chini tumejipanga. Sasa alipotoka pale kwenye kichaka pale, alikuja moja kwa moja kumrukia yule askari ambaye nilikuwa naye jirani hapa. Kwa sababu nilivyomuona anakuja, yani aliruka kama miruko miwili, kaja kumrukia yule askari.
Mm.
Yule askari alijaribu kupiga risasi, lakini zile risasi hata kama zilimpata, lakini hazikuonekana kama kuna dalili ya kwamba labda amepata zile risasi. Basi akamwangusha pale chini. Alipomwangusha pale chini akawa amemdaka yule askari mguu.
Mm.
Sasa tukaona kwamba kwa nini huyu mwenzetu amesha dakwa, si atamuua pale. Kwa ikabidi ni jitihada zangu pale, ikabidi nimpige kutumia nani ile bat stock ya nani ya tako, nikampiga hapa nani hapa eneo la nani kichwani.
Ya bunduki. Yule chui.
Hey, yeah.
Yeah.
Nilipompiga akaachia ule mguu. Sasa alipoachia ule mguu ndo akaja kwangu. Sasa mimi pale kwa kuwa ile bat stock ikawa imevunjika, ikabidi sasa nikamdaka, nikamshusha naye chini. Sasa uzuri ni kwamba nilikuwa nimemshika kidogo kwa kabari na huku nimembana miguuni. Sasa nikajua kwamba pale hawezi kupiga risasi.
Mm.
Kwa sababu nimemkaba, nikajua kwamba wote vile wananchi watakuja kusudi hata kama ni mikuki wa nini.
Wachome chome.
Lakini sasa hizo jitihada zikawa zimedunda mwamba.
Imekuwa
Askari kupiga risasi pale lazima angeweza kutupiga.
angepiga mtu
Basi nikamshika pale. Sasa ile nataka nimpate vizuri, nibane mikono yote miwili, ile miguu yake ile ya mbele. Sasa akanani, akawa amenipushi.
akafyatua.
Yaani si amekabwa ule miguu yake mbele akapushi mkono wangu ule. Sasa ndo nikawa nataka kurudisha, ndo akaning'ata hapo mara kwanza, akaning'ata mara pili. Sasa mimi mkono nikaona kama umekuwa ganzi.
Mm.
Sasa nikaona kwamba kusapotiwa na mkono mmoja nikashinda, ikabidi mimi yule nani chui nimwache.
Mm.
Sasa nilipomwachia pale, akaenda akamrukia yule afisa maliasili yuko upande wa chini.
Mwingine
Yule bwana akawa amempiga na kitako, akamwangusha kule, akaenda akamburuza kule, akamvunja mguu, akarudi pale kichakani.
mguu.
Basi sasa pale kabisa sasa ni swala la kuchukua majeruhi pale, kwa sababu askari wa mara kwanza alikuwa ameumia, mimi nimeumia, tumeumia watatu pale.
Mm.
Ya, kwa hiyo ikabidi sasa
Kuhangaikia majeruhi badala chui.
majeruhi, na yeye mwenyewe anaonekana kabisa pale kichakani. Sasa tukaona kwamba wakimchokoza tena pale anaweza akaja sasa, ndio sasa hao majeruhi sasa ndio akawamaliza.
Amalize.
Tukaona basi ngoja tu tuache. Basi tukashuka kule chini bondeni, tukaenda sehemu ya usafiri pale kidogo, ndio tukaingia kwenye gari tukakimbiza hospitalini.
Limenistua kidogo, maana katika historia ya Ilemela sijawahi kusikia mtu kajeruhiwa na chui. Ndio leo nimesikia. Alafu nikaanza kujiuliza huyo chui katokea wapi katika maeneo yetu. Tuko karibu na mbuga, hatuna msitu mkubwa. Sasa kidogo ikanitia hofu, nikataka kujua chui katokea wapi. Lakini pia nishukuru wauguzi na waganga wa Bugando ambao tumefika kuja kuwaona. Kwa kweli tumemkuta yule mmoja ambaye bado amelazwa, Frank James. Anaendelea vizuri japokuwa anapumua kwa shida na hawezi kuongea. Tahadhari yangu ni kwa wananchi hasa katika lile eneo wasizunguke zunguke ovyo, kwa sababu kama ni chui alikuwa na hasira anaweza akakumbana na mwingine yoyote akamjeruhi.
Na hasa watoto, ni vizuri wazazi wakawaangalia sana watoto wao wasitoke toke sana. Lakini rai yangu sasa, na nikitoka hapa pia nitajaribu kuwasiliana na watu wa maliasili na hasa waziri mwenyewe pia nimwambie, ili waweze kufuatilia huyo chui katokea wapi, ili angalau kama ni kumrudisha alikokuwa au kama ni sijui watakavyofanya wenyewe, kwa sababu wanajua namna ya kuwahifadhi ili asiendelee kujeruhi. Kwa sasa kidogo watu watakuwa katika hofu kubwa, hasa katika lile eneo. Kwa hiyo nitajaribu kuwasiliana na wahusika, hata huyo kamanda wa hapa kwenye chuo chetu cha maliasili, tuweze kuona wanawezaje kumwinda huyo chui wampate, ili aweze kuondolewa pale asilete majeraha zaidi.